Mume wangu.
Naam.
Haya, chai tayari. Niambie.
Nashukuru. Sijua ni muda wa zamu ya mwenzako sasa imekaribia.
Ndo basi kunywe sikakatika.
Ndo waniaga hivi.
Na chai tamu ya mahaba.
Mashallah.
Hiyo inaitwa chai ya mahaba.
Hey, naona saa hii ni saa 9 na dakika 45. Wacha nipeleka hii chai. Ikifika huko itakuwa saa 10 amefika. I don't care. Siniletee mimi umang'aa.
Sasa nikutengeze vitafunio ama?
Naona muda wa zamu ushafika.
We, time yangu imefika. Naona hata sasa hivi nimefika wakati amefika sahihi. Ulikuwa unaendelea kukunywa hiyo? Bwaga hiyo kitu huko na kunywa yangu sahihi. Karibu bwana yangu, chai yangu ndio hiyo. Kama yanabatia wewe chai ya mahaba, mimi anabatia wewe chai ya mapenzi. Karibu bwana yangu chai.
Wewe msichana lakini huwa ni mzima.
Wala mimi sitaki mashida na wewe. It is my time.
Mume wangu huyu mwanamke ulimwokota wapi?
Wewe ndio uliokota mimi, sio yeye ameokota mimi.
Na kweli muda wake umefika tayari.
Sawa?
Hata kama muda wake umefika basi atakunywa chai yangu.
Sitaki mashida na wewe.
Sasa hata si chukui nani.
Tafadhali wewe mwanamke, kaa mbali na mzee yangu.
Kunywa.
Bwana yangu chai ndio hii.
Kunywa bwana. Hebu kunywa.
Wewe angalia ile usaa, usitaki nikubutuke. Wewe nitakugonga mimi na bibi
Sawa, sawa.
Nigonge.
yako.
Mimi sijali.
Kunywa hii chai, utoa hiyo kitu.
Kunywa, kunywa. Kunywa huku. Haya.
Jamani sasa mimi
Kunywa.
Wala toa hiyo kitu yako wewe.
Kunywa, tushafanya cheers.
Unajua wewe unajifanya unajua sana, mimi nitachoma hii kitu.
Tushafanya cheers, kunywa.
Sasa fanyeni hivi, sikilizeni.
Sasa si utamuua wa mume?
Mimi chai basi basi, sina haja ya chai. Sina haja ya chai basi.
Wewe mwanamke uko na mashida gani? Mbona unaingilia wakati ya time yangu? Si mimi amekuachia?
Kitu kidogo tu chokolewana.
Wewe nyamaza na niongelesha huyu mtu.
Hapa kimya.
Mbona uko na mashida wewe?
Sasa heshima gani hizo mnyamazisha mwanamume namna hiyo?
Mimi hapana nataka kama haki ni yangu ni yangu. Usipokonye haki yangu.
Wewe msichana lakini ulizaliwa Msomali wa wapi wewe?
Wewe iko mdigo ya wapi?
Wewe ni Msomali. Wasomalia wako kama hivi.
Wala hata nimeamini yenyewe mzigo kabisa mdigo.
Yaani Wasomalia wako kama hivi wewe.
Hii ni Garissa Express. Hakuna siku utanionea.
Digo Express hii.
Mdigo shetani ya mtu wewe, toka hapa baale Wewe, wewe, wewe.
We. Bavu, kwenda huko. Nenda, nenda huko. Kwenda.
Maji bado yanatamuka kwa jiko.
Nayataka hayo maji.
Nitakutengeneza vile hujawahi ona.
Maji mimi siyaogopi.
Shetani ya miguu tatu wewe.
Toka hapa.
Uraki.
Toka hapa.
Toka hapa wewe.
Huyu msichana mwendawazimu huyu.
Kukumzee wewe.
Yaani Budira mimi niletea wazimu ndani ya nyumba. Kama hata mwache msichana mimi nitaondoka mimi hapa ndani ya nyumba. Nishachoka.
Sasa mbona nita vichochoroni?
Leo uko namna gani hapo? Mtu mzima shekhe, utaniona. Kizungumza mpaka tungine. Vipi lakini?
Mwanzo unajua wewe ndio nilichongea juzi, wewe ndio unakwenda kumwambia kakangu kuwa mimi jana nimeona na mwanamume.
Lakini sasa mimi sikufanya ile kubaya, mimi nakupenda, nasikia wivu.
Hata kama juzi je ningeuliwa tena mjue ile kakangu venye mapresha mapresha.
Lakini sasa pia utakunielewa mimi nakupenda sana, usijue mimi nakukujali na nakuthamini. Sasa kwa nifanye njia gani kwa mimi nakupenda? Lakini lazima nitafute mbinu ambazo kwamba vipi nitaweza kukulinda na niweze kukupata. Mimi nakupenda bwana, sifanyi kitu haka ile ninayofanya bwana.
Ama sasa hivi nitamwambia kakangu wataka nitoe aibu kama ulinitiani nita.
Haina haja yote hayo. Unajua mimi sasa hivi nitafanya mambo yatakuwa mazuri, hata usijali mpenzi wangu. Hizo vitu nitazirekebisha na kila kitu kitakuwa sawa, sawa?
Mimi ninanyamaza hivi ili hii mimba ijulikane ya yule mtu mwingine.
Mimi najua, usijali. Mimi nitarekebisha na kila kitu kitakuwa sawa. Hata usiwe na wasiwasi. Leo leo tena mimi nitayafuatilia na utaona kila kitu kitakuwa sawa. Sawa baby?
Nitakuja saa ngapi?
Usijali. Jioni ama saa. Lakini leo saa 12 na jioni nitakupatia jibu lako sahihi.
Sawa.
Sawa. Wallahi angalia, wajinga ndo wale wao. Lakini kama mimi mwana mimi nachapa kisha naenda zangu. Sasa kuchezea mimi wewe.
Uko wapi mpaka sasa sijakuona na mimi niko hapa nakusubiria wewe. Ah, nishakuona, njoo kwa hivi.
Sasa wewe unaniambia ni kule afu huku nyuma.
Sasa uone kama kule kuna watu wengi.
Watu wengi gani? Sasa mimi nakungoja time zote kule huko huku nyuma.
Njoo huku.
Ah. Nakaa time zote kule nakungoja wewe, wewe utakuja kwa. Mimi time zote nakungoja kule.
Sasa mimi nakuletea kwa sababu kule kuna watu. Ndio mimi nakuja simu kwa sababu gani?
Haya, niambie.
Unajua nini sasa hii? Hapa nilipo najihisi kama nina mimba. Mara natapika, mara maembe mabichi. Sijui yani nasikia kisunzi.
Una mimba?
Eh?
Kumekucha, kumekucha.
Mimba yangu.
Sasa na tena yule kakangu venye ni mkorofi. Sasa sijui utafanya nini? Maana mimi kutoa mimba sitaki.
Siwezi kwambia utoe mimba mimi. Hiyo kitu haiwezi. Mimi ninavyokupenda utoe mimba. Yaani nafurahi sana mimi tuseme kwamba. Sawa, mimi nitakuja kwenu na wazazi wangu. Sawa, tutaleta posa na tutakuoa. Sisi tu huwezi toa mimba yangu. Mimba yangu mimi utoe. Hauwezi.
Wewe fanya halala kabla hata hajajua.
Mimi leo leo naja saa 12 naja.
Sawa.
Sawa, naja na wazazi wangu.
Sawa, basi usichelewe.
Sasa basi sawa, usikasirike, sawa?
Ah.
Mimi saa 12 naja, sawa?
Ah, bye.
Ah, bye.
Sasa itakuwaje? Lazima atakuja saa 12, ile pia saa 12. Ya Rabbi. Ah, mimi ndo kuliwa huku.
Ah, fadhali nikaangalie mtee hapo dukani bwana, manake simuoni Baramadi, simuoni Zaituni, mangu sisi wako wapi?
Sasa hivi nimechoka. Eh, baba.
Ah, Baramadi.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Ya usiamaliza kibarua ndazi imeniregesha nyumbani haki ya Mungu.
Ya kwenda kununua mtee.
Wewe nani?
Sina kitu, niko sawa.
Una kitu? Mbona sura umezikunda kama uliosonda ukwayu ndo hapa?
Sasa nenda katukaona mtee.
Usitukwe nte, kwani baba hakuyapikwa? Mimi nimemtuma mwenye honda.
Hoyo ni hoyo sasa.
Atoka wa?
Natoka dukani kule kwa Marabu, ndio nilikuwa ninakuja kumwomba baba ruhusa naenda duka lingine kule.
Yaani mtee umekosa baba, hakuyapikwa.
Mbe hakuyapikwa.
Mimi nimetoka kibaruani babangu huko, mmekuya mbio mimi nikenzi.
Kupika since robo saa tu mara moja.
Mara moja tapika
Watoka wapi Zaituni?
Sasa hivi. Dukani kule, mimi mwenyewe najua ile duka la Mwarabu penye mbali.
Baba, huyu Zaituni unatili hufanya na hata kitu huyu.
Bora maadhi unani na huyu nduyo?
Nani baba mimi?
Kila mara wewe kumkaripia tu, hafai kufanya yambo.
Baba, lakini wewe hunielewa vibaya baba.
Muinua sauti.
Mimi hosi asidi yangu wala si sinke mwenda hoyo.
Lakini nena naye kwa uzuri, msikize.
Hoyo wewe utansikiza yao baba.
Amekwambia toka dukani kwa Mwarabu pale.
Wewe Zaituni, neno kweli, watoka wapi wewe?
Natoka dukani, lakini mbona huwa haniamini huyu?
Atoka dukani huyu.
Huyu atoki dukani baba, masaa yote mimi nitoka kazini saa hii nimekuwa kupata.
Atoka wapi basi?
Sasa chakula mbona hayapika bado mpaka sasa hivi?
Atuambie. Sasa ni wewe nenda katuke mtea ama yeye, mimi nirudi kapumzike.
Mimi nikatukwa nte baba, la tafadhali. Shika uno mfuko. Shika uno mfuko. Shika uno mfuko.
Kunani Bora Madi?
Mimi nenda kumfuata ule Fadigo ndo anpoteza huyu ndu yangu. Huyu unaole kijana cha kiume asumbuao. Mimi mpaka nimkatamizia shingo.
Hakuna. Haiwezekani kabisa.
Baba, iko hivyo, hakuna mambo haiwezekani.
Ndo ndani, ndo ndani.
Atanitambua na wallahi baba ndio kutia hasara hiyo.
Shauri zako.
Sasa kaka umwacha
Namwacha huko shambani, si mimi ananiambia nije huku.
alafu
Si niko na mimi nikalima shamba kubwa, nalima nikamwacha mahali padogo, akasema haya sawa, kumbe uko sawa. Nenda zako nyumbani ukale, alafu urudi tena.
sasa si ungemsubiri mkaja wote jamani.
Nimsubiri naye aje amaliza. Nilikuwa mpaka amalize mahali pake.
Hamsubiri basi aje ndo mule.
Sasa si tungekula tu, kwani lazima yawe hapa?
Chakula kiisha.
Utapika chengine, kwani hakuna unga huko ndani?
Umeuweka huo unga.
Pia niongelesha hivi hivi, wewe pia uko sana kaka.
Hebu subiri aje bwana, aje sasa hivi.
Nenda ukachukue tule naye.
Wapenda kula wewe.
Nachoka mimi.
Vumilia.
Umechoka, umefanya kazi gani? Hiyo kazi ulioifanya paka iliyokuchokesha kazi gani wewe? Eh? Naongea na wewe, ile kazi ulioifanya paka iliyokuchokesha kazi gani?
Sinalima huko shamba.
Wewe huyu bwana ondoke Zuu.
Lakini kaka si ananiambia umemlimisha pale pa.
Amelima wapi? Tumeenda shambani, wameshika jembe akanidanganya yuaenda kojoa ndio kimoja. Mimi nimekaa kule mmemsubiri nusu saa.
Mbona anasema umwambie aje ale?
Ale wapi? Ale amefanya kazi gani?
Usimwambie basi, nina njaa.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, mashaka gani haya Zuu enda kunitafutia? Eh? Mbona waniweka kwenye mtihani Zuu? Lakini
Anchoka, mwache.
kulima pia kunamchokesha.
Sasa mtu asichoke, mtu asichoke.
Ah. Mtoto wa kiume wewe unasema umechoka. Waona Mombasa huku. Huku ni Msambweni babu, utanyooka ni ulime. Na kama wamtaka dada yangu ni ujifundishe makazi huku kwetu. Nijue dada yangu anaenda kuishi na mtu aina gani. Kama uwezi, chukua nguo zako rudi kwenu. Nitamtafutia mwanaume mwingine. Je, yupo pale yamtaka hata leo huyu amuoe.
Mimi nishakubali nitafanya, si ninaenda nkalima, si ndio?
Ukalima nini?
Shamba.
Hebu njoo hapa Zuu. Njoo hapa.
Zuu, basi ndo chakula.
Naja.
Huyu mtu wako aondoke.
Huyu mtu wako aondoke, nishamuona si mume. Si mume huyu ambaye anaweza kuishi na wewe.
Atajitahidi, mimi nampenda hivyo hivyo hii.
Atajitahidi kitu gani? We, nakutia makofi sasa hivi. Mimi sitaki aibu hapa kijijini hapa. Wasichana wenzako wanaolewa na wanaume wa maana, wewe umeniletea nani dude la ovyo lile. Mwozo ule ndio umeenda kuuleta.
Useme hivyo.
Yule Jay ana matatizo gani wewe ambaye humtaki wewe? Yule sana bidii yule. Hapa
Lazima na huo Jay.
ana shida gani yule ambaye humtaki wewe? Mwanaume wa nguvu yule. Umeenda kuchukua dede ili sijui umeliokota wapi ile tena Mombasa. Kulima kama hawezi yule. Sasa ataenda kusaidiwa kazi huko Mombasa yule.
Tumuite dede.
Yule nimekwambia simtaki yule. Kama hatojikaza kazi yake itakuwa ni ile aondoke hapa arudi kwao. Mimi siwezi kuishi na mpumbavu kama vile, maana nitamuumiza bure mimi yule. Na nimekwambia
Atajikaza.
atafanya nini? Mwaka gani?
Atajikaza. Nitamwambia.
Uliokota wapi dude lile? Wewe na akili zako ninavyokuamini waweza kutongozwa vipi na jidude la namna ile?
Napenda ile sauti yake.
Sauti gani pale alionayo wewe? Ulioza wewe, umeoza akili wewe. Sauti napenda ile sauti gani ile? Ile sauti wa kusema unaipenda kweli? Anasikia kitu gani? Tena usinifunge mdomo mimi. Kuoza akili tu. Wenzako kata tafuta mwanaume enda tafuta mashaka yale. Likae hapo lingoje kula, tulilishwe tu. Mimi nikae hapa nihangaike nkalime nije nilishe mtu tujipumbavu lile. Kama jilemavu vile.
Yaani kakako nkasirika.
Hivyo hujamsikia?
Sasa nkasirishwa nini?
Kwani uko shambani ufanya nini wewe? Usijikaze ukafanya hizo kazi ambao kaka yakwambia hutaki. Aya, au mambo yako ambayo afanya afikiri utanipa hata mimi.
Nilikuwa ninachoka, njaa niuma.
Wewe choka hivyo hivyo, na kuna ule Jay anitaka hata leo. Sasa wewe jifanye tu hapo unilegea legea unikose.
Basi aishi basi.
Utajikaza.
Nitajikaza, si ndio?
Utafanya hizo kazi ambazo kaka yakwambia.
Nitazifanya.
Na ufanye zote, hata akwambia ramba michanga we ramba, sio nipenda.
Ah, michanga.
Michanga tena. Sio nipenda.
Nakupenda sana.
Aya, kazi yoyote itakayokupa, hata kama nikwambia umshike miguu, fanya fanya jamani mpenzi, sawa?
Sawa, basi mimi nitafanya, yaisha mambo.
Kaka nkasirika kama ni leo hakuna kula.
Sasa hakuna kula na mimi natoka shambani kulima huko.
Nakwambia ujikaze.
Ati yo usiposti chakula, kuna watu hawajakula. Ati yo usiposti online, wale wajakula watasikia aje? Hai? Yeye anatafuta bando za akuje kuona chakula na ana chakula kwa nini? Mimi nitakula, nitapost. Zingine
Habari zangu pamoja na
Allah, hoyo.
Na hiki kipochi.
Oh, mimi anatafuta wewe hiyo yote, kumbe amekuja hapa na bibi yako kubwa, mnapendezana tena, abaya inakaa matching na yako, si ndio? Anaona sitawafikia hapa Mariuma Collection. Mimi abana jua, si ndio? Tena for your full information, hata mimi anataka the same one. Eh.
Huyu ana wivu huyu.
Wivu ni yako, hata mimi I deserve this.
Yaani unataka kuona mwenzako nanunuliwa hii.
Mimi anataka hiyo yenye wewe amebaiwa, na mimi nataka the same one. Hakuna kitu hapa, anajua Mariuma Collection wako na kila kitu. Najua anapata ingine kama hii. Ninunulie. Lete tuende huko baada ametoka, hata mimi anabatia hii hii.
Ah, twende.
Eh, wezi lipa hii bibi kubwa tu yangu wezi ninunulia. Kwani anaona sitafika Mariuma, ndio nimefika na nabai ile kitu yenye amechukua na mimi nachukua. Subiri hapo hapo natoka. Ulikuwa unaona sitapendeza, si ndio?
Twende bwana, wewe una shida sana.
Taki unaona venye kitu ametokelezea, angalia, angalia.
Twende basi ukalipe hiyo yako tuondoke. Yaani huwezi unipi amani msichana.
Wacha kugusa gusa mimi na lazima mimi napendeza kukuliko, kwani abana jua wewe. Wewe angalia. Ulikuwa unatorosha bibi yako kubwa unaleta hapa Mariuma Collection ndio nisijue. Ile kitu yeye amebeba na mimi anataka hiyo. Umeona venye napendeza?
Kwa hiyo nkwenda chukua kama yake.
Period.
Wivu nao.
Mfuko pia kama wake.
Hiyo ndio nataka sasa. Angekuwa amebeba kitu kingine hiyo hiyo pia nataka hiyo.
Sasa huyu ulikuwa nimemleta achague makochi, achague chochote, sasa itakuwaje?
Na mimi anataka hiyo magochi.
Hey, yaani huyu mwanamke sijamuonea mwenzake. Hamlipie.
Tena habari njema ni kwamba Mariuma Collection kuna ofa.
Lakini tumependeza.
Kwa hiyo ile bei ambayo ilikuwa tulipie Kuna discount. Kwa hiyo huko nyumbani mkawatangazie watu waje hapa,
Oh.
Basi anataka ingine.
maabaya imeshuka bei, dress imeshuka bei. Sasa hizi waweza chukua hata tatu.
Nabeba ingine nyingine.
Tuchague vitu vingine, vitu ni vingi hapa.
Sawa.
Weka hapo. Leta hii, mimi kama waria msichana ya Kisomali lazima nibatiwe hizi jewelers.
Haya, angalia.
Aha, sasa kuna hizi. Wow. Mimi mume wangu nataka hii. Hii nzuri
Oh, mashallah.
Hata mimi nataka kama hiyo.
ukienda kwenye harusi.
Umeona? Ni same.
Oh.
Iko same. Hata mimi nataka hii.
Sawa, chagueni, kuna ofa hapa, ofa.
Nataka hii. Kuna ofa hii tutakuja tuchukue.
Tutakuja tuchukue hii.
Aha, alafu aha, kuna hizi ni cab. Mariuma Collections wana mambo.
Hata mimi pia nilikuwa nataka hiyo niqab.
Wewe pia ulikuwa unataka eh?
Bwana yangu angalia. Anakaa supu, si ndio?
Smart eh? Hii pia tutamwambia bebe. Sasa wow. Ehe, hizi bangili wajua siku hizi mambo ya harusi.
Hata mimi pia.
Sasa wewe mbona huyu kila nitakachochagua mimi na hiyo achagua hicho hicho?
Mimi nimeambia nataka ile kitu yeye anataka.
Kwa hiyo mimi nisipochagua na wewe uchague.
Na mimi bado nataka hii. Kama wewe baby na mimi hapana beba.
Ehe. Mume wangu wewe ulikuwa wasema mambo ya towels. Hapa mambo ya towels nakwambia wala usiwe na wasiwasi.
Mashallah, kwenda kuoga.
Hapana, hakuna kala ingine kama hii kwani mimi anataka hii yenye wewe amebeba.
Huyu Mungu mbona yuko hivyo? Sasa mimi nachukua hii maroon. Hii maroon mwanzo nzuri mwangu huwa haishiki uchafu haraka.
Hata pia mimi anabeba hii maruni hii smart pia iko smart hivi.
Hii pia chukua wewe basi.
Sasa hata ukipatia mimi sana anabeba tu bado.
Ud.
Mashallah, kuna paka uda hapa, mashallah.
Na huko huko bali wako kwani iko nini?
Huu ni mzuri, tabeba. Hii pia nzuri nabeba.
Amebeba nini? Hiyo.
Aha. Na mwanamke ana wivu huyu.
Kwani shida iko wapi? Si wewe anabeba ananunuliwa. Sasa
Kuna ofa, nyinyi chukueni tu, hata msilalamike.
chukua, shida yako iko wapi?
Chukueni hapa, kuna ofa.
Sasa atakuja achukue na hizi.
Mariuma Collection kuna ofa jamani.
Kuna ofa.
Ma perfumes sijui nini hizi marashi
Perfume hapa ndo kwao.
Wewe hajui kuchagua perfume hata. Hakuna kitu.
Wow. Kuna hii. Wow.
Hata mimi anataka hiyo.
Ah, chukua wewe hii. Mimi nachukua nyingine.
Hii pia anataka. Wai, inanukia smart hii.
Leo kuna ofa hapa. Yaani hizi perfume zote mwangu mimi nazitaka.
Ananukia vizuri sana hii.
Wow.
Kila mmoja amefurahi sasa.
Sana tu.
Sasa mimi nimeambiwa hapa kuna hizi sofa unazoziona hizi majlis ziko kwa ofa.
Hapa hapa Mariuma Collections.
Mariuma Collections. Kwa hiyo jamani, kila mtu achague ile sofa ambayo yaipenda na hizi majlis chagua.
Na anataka gani?
Ashaanza.
Ama natuuliza tu anataka gani?
Sasa ngoja, mimi nataka hii.
Mimi alikuwa amechagua hiyo kitambo, anataka hiyo ria.
Sasa mbona huyu yuko hivi?
Mimi anataka hiyo.
Mimi nataka kitu gani?
Ziko nyingi, chagueni.
Mimi nataka hiyo.
Ziko nyingi?
Kuna hii hapa, hii hapa.
Sasa wewe chukua. Hii mwanzo mzuri wana zile size zangu. Ienda na vizuri sana. Alafu mwenyewe nitakuwa nikikaa hapa natulia na enjoy na baridi.
Sasa kwa vile Nuru amechukua hii, wewe weza chukua hii.
Mimi nachukua hii.
Hii ni smart bwana, mimi nataka hii.
Very good.
Hii ni smart.
Sasa umuona huyu mbona yanifanya hivyo Msomali?
Mimi nataka hii.
Anza wewe kuchagua ataka gani?
Wewe chagua chaka gani?
Nataka hii.
Sasa mwache.
Ah, wewe chagua nyingine.
Kuna kirangi hicho. Nakiona mali.
Aha.
Hebu tuende huku ndani. Sasa mume wangu hicho kirangi ni hiki. Wakionaje hiki? Na zile curtain zangu zaendana eh?
Mashallah.
Very smart.
Kwa hiyo Nuru amechukua ile, wewe wachukua ile.
Mimi nachukua hii, naanguka na hii.
Hapana, hapana, hii ina match, hii angalia ana match na ukuta yangu hii.
We, usinikosea adabu. Mimi sitaki kufanya upuzi sasa hivi.
Hii ni smart, nataka hii ile na match na ukuta yangu.
Sikuachii.
Hizi ziko kwa ofa, chagua nyingine ile ambayo mwenzako
Wacha chuki msichana.
Mbona huyu kila nitakaochagua
amechagua.
Nataka hii hapa ina match na nini ukuta.
yataka hiyo?
Ina match na ukuta yangu ria.
Mimi si Mariuma Collections pia uko na dining tables kama unavyoona mume wangu. Sasa hapa mimi
Ah, chagua. Anze yeye kuchagua alafu utachagua.
wacha chague, chagua taka gani?
Chagua wewe.
Bibi kubwa ndo anachagua kwanza.
Sasa mimi ile nitakaochagua, ole wako uchague hiyo.
Na kama mabenda hiyo nini?
Ndio utajua mimi sina akili. Haya, mimi nataka hii.
Mimi nimeshikilia hii.
Mimi nataka hii.
Hii nimeshikilia, yani sijasema nataka hiyo.
Nataka hiyo basi. Mimi nataka hiyo huko mwisho.
Hii nimewekelea, hii ndio nilikuwa nataka.
Haya basi mimi sitaki dining table, mume wangu.
Mimi nataka kama wanataka.
Nataka hizi. Zaitwaje hizi? Hizi zaitwaje?
Mapambo hayo, saa hizo.
Watch. Watch. Halo, sasa ona hiki. Hiki mimi nakitaka. Yaani uzuri hapa Mariuma Collections wapata kila kitu ambacho wakihitaji.
Hata hajui kuchagua hata.
Uzuri wako kwenye ofa.
Oh.
Na nataka hii ya silver, hiyo yako yote chukua, iko mingi. Mimi nataka hii.
Ah, fadhali sasa nichague kitu ambacho tofauti na mimi nataka hii.
Hiyo hata hujui.
Mariuma Collections wanapatikana Mombasa, Lebanon kanisani, karibu na Rubis Petrol Station. Fika hapa, kuko na ofa kabambe. Kwa hiyo kila kitu kimepunguzwa bei. Ni wewe ufike hapa Mariuma Collections uchague kile unachokipenda na upate ofa.
Kaka. Kaka.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Jamani.
Wewe nao wanshtua bwana. Ah.
Kaka, mimi kwanza kupika wali.
Sasa upike si mchele huko.
Nataka nazi hakuna.
Ah. Nazi si ziliisha tayari juzi jamani. We. Mimi nimechoka Zuu. Pika tu wali wa kawaida tu. Pika wali wa maji mimi a. Mimi sasa kwenda kule tena kapande minazi saa hizi jua lilivyokali asiwezi.
Sasa mpika mafuta.
We pika huo huo, sijui wa maji, sijui wa mafuta.
Nilikuwa naonelea tupikeni huo huo wa nazi, manake nazi ni kiungo muhimu sana katika miili yetu. Yasaidia vitu vingi sana.
Kwa hiyo wewe ndio watupangia hapa tupike nini, si ndio? Wewe ndio ulikuja kutupangia hapa nyumbani. Huyu bwana wajua simpendi haya mambo yake mimi.
Si mimi natoa tu maoni tu, nimesema wanazi ndo mzuri kuliko wa mafuta. Mafuta hata si mtamu.
Wataka mchele wa nazi wewe?
Ah.
Wataka wa nazi?
Utakuwa
Sawa, sawa, sawa sana. Twende.
Tuenda wapi sasa?
Si wataka mchele wa nazi wewe? Si wataka mchele wa nazi?
Hapa si ndo
Wataka mchele wa mafuta ama wa nazi?
Wa nazi.
Wataka wa nazi? Haya twende.
Sasa twaenda wapi?
Twende wewe, si wataka mchele wa nazi?
Ah. Pole pole basi.
Ah, twende, si wataka nazi?
Pole pole.
Wewe, si wataka mchele wa nazi wewe? Twende.
Sasa nazi na mimi kunapelekwa wapi?
Si wataka mchele wa nazi wewe? Wewe si ndo wataka mchele wa nazi wewe? Wewe si wataka mchele wa nazi wewe?
Ah, sawa, lakini sasa tuenda wapi? Si unieleze, nimweleshe mtu jamani. Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna miba.
We Miba nini? Nazi hizi hapo. Waona zile pale juu, ndio nazi zile. Sasa panda ukaniletee zile nazi. Si wataka mchele wa nazi wewe?
Mimi ndo mpande, mimi sijawahi panda mnazi hata siku moja. Napanda vipi?
Wewe si ndio wataka mchele wa nazi wewe?
Mimi bana, ah.
Wewe si ndio umesema nazi ni kiungo muhimu ama sio wewe?
Ndio kiungo muhimu, lakini
kwenye mili yetu nazi ni kiungo muhimu kwenye mili yetu.
Ah.
Haya basi zile pale nenda kazichukue.
Sasa ingekuwa vizuri kama ungepanda, ukiangusha mimi tutaenda unapanga alafu twazinyafu.
Ili panga kama ndio shida. Haya. Niko hapa nasubiri nazi mimi.
Kwa hiyo mimi hapa mpande.
Wewe ni upande ubwage nazi twende tukapikie wali kule. Wewe si wamtaka Zuu wewe. Wewe si wamtaka Zuu na kuuliza.
Ah,
Haya panda basi, panda basi. Kazi kwako baba.
Anapanda paka juu.
Paka juu kule ubwage nazi uje nazo hapa chini. Niko hapa mimi nakusubiri.
Huu mti hawezi tikiswa tikiswa zikaanguka
Utikise zianguke basi, niko hapa. Utikise. Ukiutikisa pia wazaanguka. Bismillah.
Ni ngumu mti,
ni mgumu. Haya twende juu basi ukazifate huko huko juu. Kuliko utikise mlamu, si bora uende juu zifate.
Nafatafata hizi
Hizo hizo azifatafate hizo, enda nazo hizo eh. Rahisi kweli kweli.
Ah.
Twende bwana, si wataka mchele wa nazi ama mafuta eh?
Unaona hivi vidude hivi?
Eh.
Vyawasha.
Vyawasha?
Eh.
Haya sawa.
Ngoja.
Wataka mchele wa nazi ama mafuta eh?
Ngoja tulia sasa nikuoneshe mimi ni nani.
Ehe.
Nafikira nashindwa.
Aha.
Kitu kidogo kama hichi.
Aha.
Ah. Si hivi hivi pole pole mpaka juu.
Aha. Hivyo hivyo mpaka juu eh.
Ah, tulia hapo hapo nakuleta. Huu mti hawezi anguka huu.
Uangushwe nini huo? Mbona miaka yote hauanguki hapo?
Ah, huko hakuna video vingine vimeshi hapa hapa.
Vimeishi hapo hapo.
Eh.
Ah, tambaa huko mbele mlamu uende na nini?
Jivute huko mbele. Ehe. Ehe. Jisukume hivyo hivyo. Swataka nazi wewe.
Angalia.
Eh?
Siwezi sasa hapa.
Sasa mimi nikufanyeje ndipo?
Naumia hii.
Jiachie basi.
Alafu nitaanguka.
Jiachie. Eh?
Njoo, njoo.
Nije wapi? Mimi nije huko juu.
Njoo na unaumia.
Jiangushe tu, jiachilie.
Nitaumia.
Jua uwezi vunjika. Mlamu wajua mwili wako uko strong sana wewe.
Mwongo, nataka niumie nife.
Uwezi kufa bwana. Bwaga nazi twende zetu hebu.
Naumia basi, si upande uje unisaidie. Njoo basi, mimi nataka kushuka, angalia tutakula.
Ile mimba ambayo tunatoka kupima pale, tafadhali naomba uitoe. Tafadhali naomba uitoe ile mimba. Mimi sihusiki na ule ujauzito.
Sasa Beka, mimi natoaje kiumbe ambacho hakina hatia? Ha?
Najua hakina hatia.
Tuzini ni dhambi.
Sikiza, sikiza, najua kiumbe hakina hatia. Mimi ndo baba mwenye mimba, lakini naomba uitoe. Hiyo haina.
Mimi siwezi kutoa kabisa Beka. Ha? Huyu ni kiumbe ambaye hana hatia. Tumezini ni dhambi, alafu tumetiana mimba, alafu nende nikatoe. Ha? Siwezi kuua mtoto mimi Beka.
Sikiza, kama hutaki kutoa mimba, mimi si baba mwenye mtoto. Na majukumu yako wewe mwenyewe.
Kwani umesikia mimi nakuchiti nje?
Mimi simo. Nakwambia mimi hiyo mimba sitaki. Hebu unielewe fast fast, hiyo mimba mimi sitaki.
Mimi sikuelewi, mimi siwezi kutoa hichi kiumbe kabisa, siwezi. Siwezi kuua mtoto wangu mimi.
Kama hutaki, sikiza, kama hutaki kutoa mimba, ujue majukumu yote utagharamika mwenyewe. Mimi simo. Na usinifikirie kwa hiyo mimba wala usinipigie simu kutoa mimba.
Mimi sitoi kabisa.
Ingia kwenye pikipiki lakini ujue ni hivyo.
Mimi sitoi kabisa.
Mimi sihitaji mimba.
Mimi naingia lakini sitoi hichi kiumbe.
Na ndio nakwambia wewe ingia ndani ujue mimi sihitaji mimba na mimi sio baba mwenye mtoto. Kaa ukijua hivyo.
Wewe ndo baba mwenye mtoto huu. Mimi hakuna mwanamume mwingine alomwingilia.
Nishakwambia mimi ndo nishasema mimi sihitaji hiyo mimba tafadhali.
Mimi nitailea mwenyewe.
Haya.
Sasa mimi nafanyaje na hii mimba?
Dadangu, mimi nimesikia kila kitu, pole sana.
Asante. Acha tu mimi nishuke nikaitoe.
Uenda wapi?
Nenda kuitoa hii mimba.
Angalia dadangu, nisikilize. Uenda kutoa mimba?
Sasa wewe hukumsikia yule alivyoongea?
Usifanye hivyo dadangu. Eh? Mimi nimemsikia kila kitu alichokiongea, lakini sio kila kitu nilichokukisikiliza. Mimi nimekunukuu, umesema tayari mushafanya dhambi la zinaa, tayari uko na kiumbe ambacho hamujakipata kwa njia halali.
Sasa mimi nafanyaje na ile aje?
Wataka kuongeza kosa la kwenda kuua kiumbe ambacho hakina hatia? Dadangu, tayari ushafanya makosa. Tubia kwa Mola wako. Eh? Jiamini, muomba msamaha kwa Mola wako na hichi kiumbe kitakufaa.
Sasa mimi nilee huyu mtoto peke yangu.
Kila kiumbe kinachokuja hapa duniani Mungu amekipangia riziki yake. Kwa hiyo usikate tamaa. Mimi nina imani utaweza kupambana. So ingia tu twende nyumbani.
Beka, lakini
Pole sana dadangu, hii ni mitihani ya kawaida.
asante.
Usifanye kosa dadangu ukatoa huo ujauzito.
Kwa hivyo niilee hii mimba.
Ile pambana, wewe ni mama. Mama maana yake ni nini? Uweze kupambana.